Yes, mambo vipi Tanzania? Naitwa Julius Msagati. Exclusive tumeweza kupata chance ya kupiga story na abondia ambaye anakuja kukaa sana katika ulimwengu wa masumbwi hapa jijini Tanga, anaitwa Salim Mtango. Ni aje bro?
Ah, safi ndugu.
Kama kawa.
Tushukuru Mungu.
Harakati.
Mungu anasaidia.
Kwanza katikati ulipotea hapa.
Sijua. Lazima upotee afu urudi tena.
Au sio?
Ukiwa wewe peke yako utakuja kupotea kabisa. Kwa bora uvume upotee urudi tena.
Sawa bwana. So ukipotea kidogo takiwa urudi tena, au sio? Tusije tukakusahau. Uhakika. Salim bwana, tunafahamu kwamba siku ya tarehe 5 ni siku official kwamba tunafahamu kwamba una pambano, au sio bwana?
Ndio. Sawa sawa.
Nataka tuanzie hapa kwanza, then kama kuna corrections zote utakuja kutushirikisha mbele hapo.
Ndio.
Maandalizi yako Salim katika kuelekea katika pambano lako yapoje mpaka sasa hivi?
Mimi nashukuru Mungu. Niko salama mpaka leo, sina injara sehemu yote na mazoezi yanaendelea, sijawahi kustop hata siku moja. Mungu asaidie hapo, atuweke uzima tu.
Okay. Sawa, na turejee nyuma kidogo Salim, tungependa kuweza kufahamu katika mapambano yako wewe mpaka sasa umeshacheza mapambano mangapi na mangapi tuliwin, mangapi tulipoteza?
Mimi nimecheza mapambano jumla yote 17. Mapambano 17 hayo nilipoteza nje ya nchi. Nilitoka mara tatu, nilipoteza kwa pointi mara mbili, technical knockout South Africa.
Okay.
Lakini baada ya hapo sikufanikiwa tena kupigwa na bondia aina yoyote.
So kwa hapa ndani hujawahi kupoteza pambano hata moja.
Hata moja sijawahi kupigwa wala kudraw hapa ndani ya nchi.
Okay. Sawa, Salim, nikurudishe nyuma.
Ndio.
Ninachofahamu kwamba eneo ambalo unatokea lina asili ya ngumi.
Ndio.
Kwa mtu niliokuwa napiga naye story nyuma, nilikuwa napiga story na brother Hamisi. Akanambia ili eneo letu na asili ya ngumi. Kihistoria wewe michezo hii ya ngumi ulianza katika kipindi gani na nini ambacho kilikuvutia?
Mimi kipindi nakuwa ngumi zilikuwepo. Walikuwa wananiongoza kitu kizuri uga kwa mkubwa wako. Kwa hiyo waliniongoza mimi hapo, wote tulikuwa wakicheza ngumi. Alafu nilipokuwa pale palikuwa na machampion kama kina Magoma na wengineo kibao, tukina Abed Makubeli. Yaani wote walikuwa ni wapiganaji hao. Kina Hassan Mzonge wale tukopo wapi huku, walikuwa Dar es Salaam, sasa hivi kambi ya jeshi ni mkubwa pale.
Yeah.
Wote walikuwa ni mitaani kwetu, maana Makorora pale. Yaani kizungumzia Makorora nazungumzia kuanzia mpaka senda kushuka chini kule. Kwa wote, afu isitoshe zaidi kwamba ukumbi uko Meti Center, kwamba situmii baskeli wala gari kwenda pale, natumia miguu tu. Kwa hiyo ilikuwa tunaruhusiwa kuangalia. Sawa eh? Sijua si ukiwa mdogo bana akili inavyojua kuna kitu. Kwa hiyo
Unavutiwa kwa haraka.
kwa basi likawa ni kile kitu kimekaa kichwani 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 kichwani. Hamisi mwenyewe vile vile alikuwa ni mtu wa ngumi sana, yani kwamba muda wote ikifika saa 12 asubuhi utamkuta uwanjani. Ikifika saa 10 jioni utamkuta tena darasani. Kwa hiyo watoka shule watamani waende nyumbani haraka furudi, yani hata kula yenyewe pia utamani. Sababu utakuta huko Hamisi huko shamba za sparring tayari. Kwa hiyo ujikuta uenda nyumbani haraka sana, utamani hata ubebe ule ugali wako uje kula huko huko darasani. Kwa hiyo ujikuta waje mwangalia Hamisi, mabondia kibao, wengine wakubwa wakubwa, kina Magoma wale Community Center pale.
Yeah.
Akicheza ngumi kipindi hicho mwenyewe ajisikia raha. Kwa hiyo ikafika sehemu akili ikawa imelenga kule kule.
Okay.
Piga piga sana tu mitaani huku na huku, hata vurugu za hapa na pale.
Katika ukuaji wako kama ulivyosema kwamba pigana pigana zile kwako zilikuwepo, yani baada ya kujua kupigana ukaanza kusumbua watu.
Yaani mimi sijajua kupigana, nilikuwa napigana. Yaani mimi nilikuwa sio mpaka unichokoze, Nikiambiwa tu bwana mtaole pale kuna babi, basi kuna watu kama watatu nyuma utasonga mpaka ile sehemu. Bwana hapa mbaba hapa nani? Nikiambiwa ndio huyu hapa na bwana babi kushinda mimi, basi wauzi wa mweza huyu na mweza na mweza, basi tafuta sehemu open space. Kitu kinawekwa ndani.
Bato.
Bado Kutoka pale huwa mara nyingi sijawahi kupigwa maana ya mtaani. Shashindaga sana ne.
Okay. Sawa. Unajifunza nini katika mafanikio ama hatua aliweza kufikia kaka yetu Hassan Mwakinyo?
Kikubwa kwamba yeye amefungua njia. Juhudi, nasema juhudi huzaa mafanikio. Sawa? Kwa hiyo ameonyesha nini ambacho itakuwa sisi tufanye. Kipindi sisi tunakuwa kuwa hapa mabondia wengi wako kutoka nje wakirudi wamepigwa. Wengi wengi, kwa basi zile zama sisi pia tukafanyaje? Ikawa tunataka tuzipokee hivyo. Lakini kafika sehemu akapindua meza.
Sawa sawa.
Kwamba bwana alikuwa anapigika basi wanadamu bwana anapokea maumivu. Kwa watu shangae sababu sisi tuna malengo kama yale.
Okay. Sawa. Kuna mtu mmoja alikuwa anatania, alikuwa na tena sio kutania, ni swali lake akiwa serious. Anasema alicheki pambano la juzi kati hapa la Twaha na Dula.
Ndio babe.
Akasema hivi nini kitatokea Tukija kumsimamisha Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku, wewe kwa mtazamo wako unahisi nini kitatokea?
Hapo bwana, mimi nadhani pambano sio rafiki sana katika mchezo wa ngumi, sababu tupo kwenye kujenga ngumi. Ila kama itatokea itaandaliwa pia ni vizuri, sababu ndo kutia hamasa ndani kwanza. Sababu nje sasa hivi kutoka sinakuwa ni vigumu sababu ya corona.
Ukisema sio rafiki sana unamaanisha nini? Kwamba haita
Inamaanisha kwamba lazima mmoja wapo apotee.
okay.
Lazima mmoja wapo atafanya nini? Atapotea tu.
Kwamba kufuatia hayo matokeo sasa.
Itamchukua takribani miaka miwili mitatu kuja kujitengeneza, kuja kuwa kama alivyokuwa yeye. Sababu sasa hivi tu akiduka ashikiki.
Okay. Na wakati huo Mwakinyo pia ashikiki.
Kwa ukija hapo hao hapo wawili juu sasa hivi. Kwa kusema wachanganyishe wenyewe kwa wenyewe, maana yake utakomshia mmoja mmoja asimame.
Lakini utamu wa soka Tanzania unatokana na Simba na Yanga. Sawa. Huoni kwamba rudia kumweka Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo kwamba nahisi kama Tanzania nzima na hata nje ya mipaka ya Tanzania watu watakuwa attention kujua nini ambacho kinajiri Tanzania?
Basi zipigwe. Kama panapatikana nafasi promoter ataandaa, basi zipigwe, sitashangilia kama kawaida.
Jamani zipigwe na bariki.
Mimi pia zipigwe bwana.
Sawa, okay, tugusie hili hapa. Nilipata za chini ya kapeti fulani. Ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba kama kuna marekebisho mbele utakuja kuzungumzia mwenyewe. Naamini kwa kunielewa pale, lakini kuna fununu ambazo naweza kuzipata za chini ya kapeti kwamba tarehe ya pambano imesogezwa mbele.
Ndio tulitarajia kufanya tarehe 5, lakini kuna sababu ambazo zipo nje ya promoter. Inabidi tufanye nini? Tuhairishe, tupeleke mbele mpaka tarehe 18. Sababu hiyo ya kwanza, tunataka kubadilisha mkanda. Ulikuwa tutetee mkanda wa UBO ule ambao tulimpiga Sura Takuni Mkwakwani tarehe 31 mwezi wa kwanza. Tulitegemea tutetee mkanda ule pale kwa hiari, lakini tukaona kwamba kwa nini tuendelee kupoteza muda ala kuwa kuna mikanda ambayo iko vacant, maana yake haina mtu yani. Yule aliyekuwa nao amepitisha muda wa kumiliki hajautetea. Kwa hiyo ule mkanda unakwenda kuwa vacant. Kwa hiyo kwa nini tupoteze muda kwa kutetea kitu ambacho tunacho ala kuwa kuna mikanda ambayo iko vacant? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumetuma maombi kule ya kujibiwa. Kwa hiyo hatuwezi kutuma leo tukajibiwa kesho. Kwa hiyo tulichoamua tusiweke ngumi tarehe 5. Tuomba radhi kwanza mashabiki wa ngumi kwa kufanya swala hili kwa haraka sana. Tutakuwa tarehe 18 ukumbi wa Ridochi Club. Tutakubali, tutatetea mkanda mwingine wa dunia ambao ni WBF.
Okay.
Ndio.
Tukielekea kukamilisha mazungumzo yetu, labda kama una neno lako la mwisho kuweza kuzungumza na mkazi wa Tanga na Mtanzania kwa ujumla.
Wapenzi wa Tanga, napenda kuambia kwamba sisi tupo kwa ajili yao. Inabidi wao wajitoe kwa ajili yetu. Sawa? Tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza Tanga, kujengeneza Tanzania kwa ujumla. Sawa, kwa hiyo tunaomba support yenu, hususan serikali. Tunapoifuata tuomba mtupokee kama wawakilishi wa mkoa, kama wawakilishi wa nchi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tupata ndio support kutoka kwao, ila haistahili kutokana na vyeo vyao. Kwa hiyo tunachoomba kikubwa kwamba wajitoe wanapotuona sisi hapa, watuone kama wakala wao au mwakilishi wao wa mkoa, mwakilishi wao wa taifa. Sababu leo hii kama nitatoka nitakwenda Marekani, sitakwenda kupigana mtango kama mtango, itanibidi nibebe bendera ya Tanzania. Sawa, kwa pale nishakuwa wakala wa nini?
Tanzania.
Wa taifa. Kwa hilo nalo watakuwa waliangalie mara mbili mbili. Sawa, ndio kuna wengine wanalitambua, lakini kuna wengine kama vile wanalipuuza fulani. Kwa hiyo tunaomba watambue thamani yetu kama walivyotambua Rais Magufuli. Kwa hiyo tunaomba watambue thamani yetu sisi ni kina nani. Sawa? Hususan kama mchezo wetu usitohitaji sana kubembelezwa, sababu ni mchezo ambao wa ajabu ajabu unaumiza kichwa. Yaani nikisema unaumiza kichwa kwamba baada ya miaka kadhaa wenyewe kwa desturi zao wanasema kwamba kichwa kinafanyaje? Kinaharibika. Kwa hiyo leo hii ninapokwenda kama ofisi ya mkuu wa mkoa, alafu nakuwa sekretari tu ananipuuza, mimi najisikia vibaya. Sawa? Sisemei kwamba ndio ofisi ya mkuu wa mkoa ndio ilipo hivyo, yaani nimetolea kama mfano.
Mfano.
Nimetolea kama mfano tu. Kama nitakapoenda sekretari alafu akifika pale sekretari akanijibu ovyo tu kwamba hayupo hivi, mtu yupo ndani. Baada ya dakika mbili mwenyewe katoka. Na mwenyewe akiwepo na kupokea vizuri tu, kwa hiyo watakuwa kwanza watutambue si kina nani. Sawa eh? Na wajibu wetu ni nini? Sawa, tupo hapa kwa ajili ya kujenga taifa, tupo hapa. Na naomba serikali wasichukulie ngumi kama vile mchezo wa kiuni. Ngumi zina manufaa Leo hii kama mnavyomwona Hassan Mwakinyo, sawa, ameleta manufaa Tanzania, ameleta ibuko au msisimko katika mchezo wa ngumi. Basi naomba alipokee kama anavyopokea wengine, kama alivyokuwa mpira wanavyopokea Simba na Yanga.
Sawa sawa.
Basi na siku moja sisi tunatamani tumuone rais amesimama uwanjani kwa ajili ya kuangalia ngumi.
Sawa sawa. Anaitwa Salim. Sasa mimi swali langu la mwisho la kichokozi tu. Wakati mimi nilivyoomba kupiga story na wewe Salim, nilisikilizia kwanza time fulani, sema huyu jamaa mbona ana late fulani, uko wapi?
Ndio, ndio.
Nilipokufuata kule nimekukuta umewekwa katikati ya kundi la mashabiki.
Ndio.
Hebu niambie wale watu walikuwa wanakuchallenge kwa upande gani, kwamba wao wanapokeaje kazi zako na wanatazamia nini?
Wale wanasema kwamba man mashabiki hao. Mashabiki mtu kuna taka la kwake. Kwanza alikuwa azungumzia pamoja tarehe 5, alikuwa tumeliahirisha mpaka tarehe 18.
Yeah.
Wanasema kwamba hawataki bwana amalize raundi. Huku na huku kuna wengine nao wasema bwana mimi nitakuwa fike fike angalau ukampiga kelele hata raundi ya mwisho kule.
Kwamba washuhudia ni ngumi zinogenoge.
Kwamba wajua wanaambia bwana wajua ni fundi wa ngumi. Kwa hiyo kuna vitu ukipiga mapema tunashindwa kufanyaje kuvipata kuviona, na ukishapiga naye mwenyewe wapotea sana. Kwamba waweza kupigana sasa hivi ukapigana miezi mitatu mitano baadaye huko. Kwa hiyo unatufanya kama vile hamu zetu haziishi kwa haraka. Kwa hiyo tunachoomba sisi pambano hili hapa lisogee sogee mbele, tukamwambia sawa. Wengine nao walikuwa wanataka kusema kwamba mbona bwana umepotea sana? Bwana nataka tukuone kila hapo, amka leo bwana, kama kuna uwezekano si tuombe kokote tuende, kwamba upigane kila baada ya wiki moja. Nikamwambia sawa, yote yanawezekana hayo.
Mapromota wananchi hao.
Nikamwambia yote yanawezekana, ila tu ratiba ambayo iko hapa tuombe Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie afya. Tutapigana tarehe 18, tutapigana tarehe 30 mwezi huu mmoja. Sawa, Tunajiandaa tarehe 20 mwezi wa 10.
Okay. Sawa bwana. Sisi hatuna jipya.
Ndio.
Mimi naitwa Julius Msagati, niko naye leo hapa anaitwa Salim Mtango, ni miongoni mwa wale mabondia mahiri ambao wanakuja kwa kasi sana katika ulimwengu wa michezo ya ngumi. Mpaka next time, asante na subscribe katika YouTube channel yetu, uwe mwanafamilia na upate stori zote za kijanja kutoka ndani na nje ya Tanzania. Asante.
Ndio.